Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, amejitolea sana kwetu, amejisabilia sana kwetu, ametupa sana kipaumbele, lakini nami nataka tumwambie vijana, sisi tupo kwa ajili yake, tutamlinda kwa wivu mkubwa, tutamsemea kweli kweli bila mipaka, lakini vile vile tutampa kura za kishindo kwa hiyo uchaguzi mkuu Oktoba 2025. Jina langu naitwa Rahma Riyadhi, ni mwanzilishi wa jukwaa la Samia Yuko Gado, na leo tulikuwa na kongamano. Hii ni campaign, lakini tuna kongamano, tuna kampeni ya mitandao na kadhalika, lakini leo lilikuwa kongamano ambalo umahususi wake unakuja kwenye kuzi highlight miradi iliyofanyika chini ya serikali ya awamu ya sita na Daktari Samia Suluhu Hassan. Hatuna tatizo la fursa au hatuna tatizo la miradi, lakini tuna changamoto ya hii miradi kutotambulika kwa walengwa. Kwa hiyo tumelichukua jukwaa hili mahususi kwa ajili ya kuzi highlight hizo fursa na hiyo miradi, na kupitia kongamano hili naamini vijana wamepata fursa nyingi sana na wamepata faida nyingi sana kwenye kongamano hili. Na kwa kusema hayo, naomba nitoe hongera kwa the Umoja Grant Group kwa kuweza kutarajia kutoa ajira 500 kwa vijana ifikiapo mwezi Disemba, na ajira hizi hasa zitawalenga vijana wale wa chini kabisa, aidha darasa la 7, form 2, form 4 na kuendelea. Wao wanachukua vijana wote as much as wanakidhi vigezo vyao au wanakidhi zile nafasi zao za kazi ambazo wao wanazihitaji. Kwa hiyo ni jambo la faida na naamini vijana wameondoka na faida kubwa sana. Na hapa karibu yangu niko na mwenzangu ambaye mtamsikiliza, atasema kwa ufupi ni vipi hizi fursa zitapatikana. Kwa hiyo nitoe pongezi kubwa kwa Umoja Grant Group, kwa Mr. Costa, vile vile Hezron kuja hapa na kuziwakilisha hizi fursa kwa walengwa. Naam.
Vijana wengi wametoa lawama, wametoa changamoto zao kuhusiana na changamoto ya mikopo, kwamba wamekuwa wakiomba lakini bado hawapati majibu, muda siku zinazidi kwenda tu hawajapata chochote. Unalizungumziaje wewe kama moja ya kiongozi ambao unahamasisha vijana kuhusiana na kutatua changamoto hii ya mikopo, utafanyaje kuweza kusolve tatizo hili?
Hakuna jambo ambalo limetimia. Yaani neno changamoto limeundwa ili zitokee. Kwa hiyo jambo yapo na tunatarajia changamoto, na changamoto zinapotokea basi tunajikita katika kuzitatua. Changamoto zipo, na mimi nikiwa kama mjumbe, hizi changamoto nime note down na nitapata nafasi nitamwandikia ripoti Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini nitaanza kwa Mheshimiwa DC wa wilaya ya Kinondoni ambaye ndio alikuwa mgeni rasmi wetu leo, na yeye naone kwa nafasi yake anawezaje kuzifanyia kazi. Kwa hiyo tutafanya hii kwa process hiyo kwamba nime note down na kwa nafasi yangu ndogo nitazipeleka kwa Mheshimiwa DC, lakini pia kama nikipata nafasi nitazipeleka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuone tunawasaidiaje hii mikopo ya halmashauri iweze kuwafikia walengwa bila changamoto nyingi nyingi.
Vijana ni taifa la kesho, na umekuwa kiongozi ambaye unawahamasisha sana vijana waweze kuwa na maadili mema, lakini pia hata kuelekea uchaguzi mkuu, mmejipangaje hasa kuelekea kampeni za uchaguzi mkuu, wewe na vijana wako? Tunaona kuna vyama, kuna Chadema, kuna ACT Wazalendo wanakuja juu, lakini chama cha CCM ndio chama tawala ambacho kinaongoza nchi. Ninyi mmejipangaje kuweza kuhakikisha amani inaendelea kuwa kubwa zaidi, hasa kwenye upande wa kampeni?
Sisi vijana of course tunaambiana utulivu ni kila kitu, kwa sababu bila utulivu hakuna uchaguzi ambao utafanyika. Awe Chadema, awe CCM, awe Chauma ama TLP, kama hakuna amani tutakuwa tunacheza. Kwa hiyo kwanza kabisa tunahubiri amani, tunahubiri utulivu, tufanye uchaguzi vizuri, tufanye kampeni kwa staha. Muda utakapofika kila mtu achague kiongozi anayemtaka. Sambamba na hilo, nitoe rai kwa vijana washiriki uchaguzi mkuu Oktoba 2025 kwa kupiga kura, lakini zaidi na wao washiriki kugombea nafasi za uongozi, kwa sababu vijana hii ndio leo yao. Hiyo ndio rai yangu kubwa kwa vijana,
Taasisi yako inaitwa ya Samia Tupo Gado. Kwa nini ulijiita? Kwa nini ulianzisha taasisi hii na jina hili?
kwa sababu Samia yuko gado, yuko fit. Au mwandishi unakataa?
Ah, basi katai. Okay, neno la mwisho basi kwa mama. Tunaona mama anaupiga mwingi, anafanya kazi kubwa na zote anazozifanya zinaonekana, lakini pia ndo mama ambaye ameweza kuwa mhamasishaji Afrika duniani kwenye upande wa nishati safi ya kupikia. Neno la mwisho basi, hata neno moja kwa upande wa mama.
Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, amejitolea sana kwetu, amejisabilia sana kwetu, ametupa sana kipaumbele, lakini nami nataka tumwambie Vijana sisi tupo kwa ajili yake, tutamlinda kwa wivu mkubwa, tutamsemea kweli kweli bila mipaka, lakini vile vile tutampa kura za kishindo kwa hiyo uchaguzi mkuu Oktoba 2025.
Asante.
Shukrani.